Arise, shine, usiogope, we amini tu. Mheshimiwa Rais,
Usiogope, we amini tu.
Hata hizi maiki hazikutegemea mimi nitasema, ndio maana napiga kelele.
Mheshimiwa Rais,
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Askofu Mkuu,
hata hizi maiki hazikutegemea mimi nitasema, ndio maana.
Mheshimiwa Mtume Mwamposa, ndugu viongozi, nakushukuru Rais kunipa nafasi ya kusema kidogo.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Askofu Mkuu,
Sikujiandaa kwa ajili hilo,
Mheshimiwa Mwamposa, ndugu viongozi,
lakini mimi namshukuru Mwamposa kwa sababu aliniletea mwaliko,
nakushukuru Rais kunipa nafasi ya kusema kidogo, kujiandaa kwa ajili hilo,
kwa sababu ni jirani yangu, kutoka hapa kwenu tu ni nyumbani kwangu hapo, na kwa hiyo bado tuna miadi ya Mtume nimkaribishe nyumbani na mke wake,
lakini mimi namshukuru Mwamposa kwa sababu aliniletea mwaliko, kwa sababu ni jirani yangu, kutoka hapa kwenu tu,
maana kuna wakati alipotoa picha ya mke wake ukawa na maneno mengi,
karibishe nyumbani na mke wake,
wakawa wanasema hatukujua kama Mtume ameoa. Sasa basi na mie nilikuwa sijajua, nikukaribishe na mke wake.
maana kuna wakati alipotoa picha ya mke wake ukawa na maneno mengi, wakawa wanasema hatukujua kama mtume ameoa.
Lakini mimi nawapongezeni sana kwa sherehe hii ya leo,
Basi nilikuwa sijajua, karibisha na mke wake.
mmeiheshimisha kwa wingi wenu
Lakini mimi nawapongezeni sana kwa sherehe hii ya leo,
na kwa taratibu zote zilizofanyika za sherehe yenyewe.
mmeiheshimisha kwa wingi wenu
Nawapongeza kwa hema hili, maana aliponialika akasema nakualika kuja kufungua hema.
na kwa taratibu zote zilizofanyika sherehe yenyewe.
Mimi nilikuwa nimezoea yale mahema yale, sasa hili sijui ni hema ama ni nyumba, sijui bwana.
Nawapongeza kwa hema. Aliponialika akasema nakualika uje kufungua hema.
Kwa nawapongezeni sana kwa hatua hii kubwa mliofikia.
Mimi nilikuwa nimezoea yale mahema yale, sasa hili sijui ni hema ama ni nyumba, sijui bwana.
Lakini mimi nakushukuru pia, nawashukuru kwa maombi mliofanya kwa rais wetu.
Nawapongezeni sana kwa hatua hii kubwa mliofikia. Lakini mimi nashukuru pia, nawashukuru kwa maombi mliyofanya kwa rais wetu.
Kazi ya kuwa rais ni kazi kubwa, nimeifanya mie, najua ina mitihani mingi, ina changamoto nyingi, lakini wakati wote ukipata wenzako wanakuombea, ndipo unapopata nguvu ya kukabiliana na changamoto zilizokuwepo.
Kazi ya kuwa rais ni kazi kubwa, nimeifanya mie, najua ina mitihani mingi, ina changamoto nyingi,
Kwa leo mmefanya jambo kubwa sana, kubwa sana.
wakati wote ukipata wenzako wanakuombea
Nyinyi wenyewe mnaweza kuliona ni dogo kwa sababu ni maisha yenu ya kawaida kuombea, lakini kwa sisi wengine, hasa kwa rais ambaye ana kazi kubwa, kazi ngumu ya kulea na kuongoza taifa hili la watu milioni 61 sasa,
ndipo unapopata nguvu kukabiliana na changamoto zilizokuwepo. Kwa leo mmefanya jambo kubwa sana kubwa sana. Nyinyi wenyewe mnaweza kuliona ni dogo kwa sababu ni maisha yenu ya kawaida kuombea, lakini kwa sisi wengine, hasa kwa rais ambaye ana kazi kubwa, kazi ngumu ya kulea na kuongoza taifa hili la watu milioni 61 sasa,
na atakapomaliza 2030 watu watakuwa milioni 70. Kwa kweli anastahili kuombewa. Kwa mimi hilo limenifurahisha sana, zaidi ya kuwapongeza kwa mafanikio haya mliyoyapata, niwashukuru kwa hilo, lakini muendelee kuliombea taifa letu liendelee kuwa na amani, liendelee kuwa na utulivu, na kama mlivyosema wenyewe kwenye maombi yenu, yeyote mwenye jicho baya asifanikiwe katika ubaya anaokusudia kuufanya.
atakapomaliza 2030 70, kweli anastahili. Kwa mimi hilo limenifurahisha sana, zaidi ya kuwapongeza kwa mafanikio haya mliyoyapata, lakini muendelee kuliombea taifa letu liendelee kuwa na amani, liendelee kuwa na utulivu, na kama mlivyosema wenyewe kwenye maombi yenu, yeyote mwenye jicho baya asifanikiwe katika ubaya anaokusudia.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kusalimia na watakieni sherehe njema.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu, na nitambue uwepo wako, lakini pia nitambue uwepo wa Baba Askofu Dr.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kusalimia na watakieni sherehe njema.
Dastan Maboya, askofu mkuu wa kanisa la Calvary, lakini pamoja na wahasha maaskofu wote ambao mko hapa pamoja nasi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu, na nitambue uwepo wako, lakini pia nitambue uwepo wa Baba Askofu Dr.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani
Dastan Maboya,
Askofu Mkuu wa Kanisa la Calvary pamoja na wahadhiri wote ambao mko hapa pamoja nami, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Innocent Bashungwa pamoja na mawaziri wengine wote mliopo.
Innocent Bashungwa pamoja na mawaziri wengine wote mliopo. Mawaziri naomba msimame, mliopo nasi hapa, asanteni sana. Nitambue pia uwepo wa mkuu wa mkoa, lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye alipata nafasi ya kusalimia na wote mnamjua, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, timu yangu yote iko hapa pamoja nami, nawashukuru sana.
Mawaziri naomba msimame, mliopo nasi hapa, sana. Nitambue pia uwepo wa mkuu wa mkoa, lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye alipata nafasi ya kusalimia na wote mnamjua, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, timu yangu yote iko hapa pamoja nami, nawashukuru sana.
Lakini pia nitambue uwepo wa mchungaji mkuu wa kanisa la Rise and Shine Tanzania, mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, wachungaji wa kanisa la Rise and Shine, viongozi wote na wageni wetu wote mliotoka nje ambao mko nasi hapa, viongozi wote wa serikali na wa kisiasa waliopo madarakani na wastaafu ambao mko nasi hapa, ndugu waumini na ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe.
Nitambue uwepo wa mchungaji mkuu wa kanisa la Rise and Shine Tanzania, mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, wachungaji wa kanisa la Rise and Shine, viongozi wote na wageni wetu wote mliotoka nje ambao mko nasi hapa, viongozi wote wa serikali na wa kisiasa waliopo madarakani na wastaafu ambao mko nasi hapa, ndugu waumini na ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uhai na kutuwezesha kukutana leo hapa tukiwa na afya njema. Aidha, niwashukuru kwa upendo wenu kunialika kujumuika nanyi katika shughuli hii ya uzinduzi wa hema la kanisa la Calvary Assemblies of God Arise and Shine, ambayo
Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uhai na kutuwezesha kukutana leo hapa tukiwa na afya njema. Aidha, niwashukuru kwa upendo wenu kunialika kujumuika nanyi katika shughuli hii ya uzinduzi wa hema la kanisa la Calvary Assemblies of God Arise and Shine, ambao
kwa kweli shughuli hii imeandaliwa vyema sana, na hapa nipongeze wahusika wote waliohusika kwenye kuandaa shughuli hii, kamati ya maandalizi kama ilivyotambulishwa hapa, hongereni sana.
kwa kweli shughuli hii imeandaliwa vyema sana, na hapa nipongeze wahusika wote waliohusika kwenye kuandaa shughuli hii, kamati ya maandalizi kama ilivyotambulishwa hapa, hongereni sana.
Lakini pia niwashukuru wageni wetu ambao wametoka nje kwa kuja kutunga mkono, na hii inaonyesha jinsi Tanzania tulivyo wema kwa majirani zetu na kwamba majirani zetu wamekuja kutuunga mkono hasa kwenye jambo hili kubwa.
Lakini pia niwashukuru wageni wetu ambao wametoka nje kwa kuja kutuunga mkono, na hii inaonyesha
Lakini pia niwashukuru waimbaji wote ambao wameimba hapa kwa kutuamsha na kutuweka tukiwa makini katika jambo letu hili.
jinsi Tanzania tulivyo wema kwa majirani zetu na kwamba majirani zetu wamekuja kutuunga mkono hasa kwenye jambo hili kubwa.
Shukrani kubwa zaidi kwa ibada iliyofanyika hapa.
Lakini pia niwashukuru waimbaji wote ambao wameimba kwa kutuamsha na kutuweka tukiwa makini katika jambo letu.
Kuna hadithi zinasema watu ni mashahidi wa Mungu. Sasa watu wote walioko hapa, ndani ya hema, nje ya hema, mbele yetu na nyuma yetu, wote wamesimama kumwomba Mungu atupe amani kwenye nchi hii, kumwomba Mungu atoe baraka kwa nchi hii, lakini atoe baraka kwa rais wao.
Shukrani kubwa zaidi kwa ibada iliyofanyika. Kuna hadithi zinasema watu ni mashahidi wa Mungu. Sasa watu wote walioko hapa ndani ya hema, nje ya hema, mbele yetu na nyuma yetu, wote wamesimama kumwomba Mungu atupe amani kwenye nchi hii, kumwomba Mungu atoe baraka kwa nchi hii, lakini atoe baraka kwa rais wao.
Hili ni jambo kubwa sana na ninawashukuru sana. Kama alivyosema Rais mstaafu, hili ni kubwa kuliko lote, kuliko yote yaliyofanyika hapa. Hili la maombi ni kubwa zaidi.
Hili ni jambo kubwa sana na ninawashukuru sana.
Ndugu zangu, sisi sote tunatambua kwamba bila Mwenyezi Mungu hatuwezi kufanya lolote, na yeye ndiyo chanzo cha mema yote, na ndiyo maana kuna nguvu kubwa katika maombi, dua na sala.
Kama alivyosema Rais mstaafu, hili ni kubwa kuliko lote, kuliko yote yaliyofanyika hapa. Hili la maombi ni kubwa zaidi. Ndugu zangu, sisi sote tunatambua kwamba bila Mwenyezi Mungu hatuwezi kufanya lolote, na yeye ndiyo chanzo cha mema yote, na ndio maana kuna nguvu kubwa katika maombi, dua na sala.
Hivyo sina budi kuwashukuru sana viongozi na waumini wa kanisa hili kwa kuendelea kutuombea mimi, viongozi wenzangu serikalini na taifa kwa ujumla, na niseme mbarikiwe sana.
Hivyo sina budi kuwashukuru sana viongozi na waumini wa kanisa hili kwa kuendelea kutuombea mimi, viongozi wenzangu serikalini na taifa kwa ujumla, na niseme mbarikiwe sana.
Ndugu zangu wa Tanzania, kupitia kanisa hili, dini, Mwenyezi Mungu ameshusha dini ziwe miongozo katika maisha yetu. Kuna dini kadhaa zilizoshushwa na Mungu na zilizoundwa na watu wenyewe, lakini zote zina miongozo ya kuendesha maisha ya wanadamu.
Ndugu zangu wa Tanzania, kupitia kanisa hili, dini, Mwenyezi Mungu ameshusha dini ziwe miongozo katika maisha yetu.
Vipi tuishi, vipi tupendane, vipi tuoane, vipi tuzaane, vipi tusaidiane na mambo yote haya.
Kuna dini kadhaa zilizoshushwa na Mungu na zilizoundwa na watu wenyewe, lakini zote zina miongozo ya kuendesha maisha ya wanadamu.
Kwa hiyo wanadamu wameshushiwa dini ili kuleta salama ndani ya maeneo wanayoishi au ndani ya dunia hii.
Vipi tuishi, vipi tupendane, vipi tuoane, vipi tuzaane, vipi tusaidiane na mambo yote.
Na ndiyo maana kama alivyosema Askofu Maboya kwamba huko zamani katika nchi ya Iran kulikuwa na mfalme yule, Mfalme Quraish, kama nimesikia vizuri, ambaye yeye ndiye alitoa ruhusa na kuruhusu sasa watu wa dini ya Kikristo waendelee kuhubiri na kuisemea Dini hiyo.
Kwa hiyo wanadamu wameshushiwa dini ili kuleta salama ndani ya maeneo wanayoishi au ndani ya dunia hii. Na ndio maana kama alivyosema Askofu Maboya kwamba huko zamani katika nchi ya Iran kulikuwa na mfalme yule, Mfalme Kama nimesikia na yeye ndiye alitoa ruhusa na kuruhusu sasa watu wa dini ya Kikristo waendelee kuhubiri na kutembea.
Sasa hadithi hii inanikumbusha hata hapa kwetu Tanzania. Dini ya Kikristo ilivyoingia Tanzania iligonga mlango hodi Zanzibar, na wakati ule kuna mfalme vile vile Zanzibar, naye akaruhusu waliokuja na ile dini waingie, na akawasaidia kuwapa maeneo ya kujenga makanisa na kuingia zaidi ndani ya Tanzania kusambaza dini hii.
Sasa hadithi hii inanikumbusha hata hapa kwetu Tanzania, dini ya Kikristo ilivyoingia Tanzania iligonga mlango hodi Zanzibar, na wakati ule kuna mfalme vile vile Zanzibar, naye akaruhusu waliokuja na ile dini waingie na akawasaidia kuwapa maeneo ya kujenga makanisa na kuingia zaidi ndani ya Tanzania kusambaza dini.
Hii inaonyesha kwamba wote tuwaja wa Mungu, tunamwabudu Mungu mmoja kwa njia tofauti, lakini wote tuwaja wa Mungu na wote tunapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Hii inaonyesha wote tuwaja wa Mungu, tunamwabudu Mungu.
Kwa hiyo